Mtazamaji BonaTV, it's a beautiful time tena tunakutana hapa hapa kwa ajili ya zile exclusive tofauti tofauti za watu maarufu. Bwana, I go by the name naitwa Twitch Jeff Jerry, lakini leo nikaona sio mbaya nitafute ile favorite couple kupitia mitandao yetu ya kijamii. Aha, namaanisha nikimweka mwanadada Amber Rutty hapa pamoja na mumewe ambaye rasmi kabisa tunajua hivi vitu. Mambo vipi lakini jamani?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Blaza, ishi ni aje?
Da, fresh sana mzee.
Kama kawa.
Show kali.
Harakati zinasemaje hapa town?
Mungu anasaidia hivyo hivyo japo tuko na janga la corona, plus Ramadhani na nini.
Eh.
Kwa hiyo tumekuwa mwezi fulani hivyo kupoa poa sana, ila sio mbaya sana, ni neema za Mwenyezi Mungu na kila kitu hupangwa na yeye na huondoshwa na yeye. Kwa hiyo ni mambo tu ya kupita, maisha yanaendelea pia.
Hivi Amber Rutty mwezi mtukufu huwa hafanyi vitu gani kabisa? Hawezi kuvifanya ndani ya mwezi mtukufu.
Ya, kuna vitu unaacha kunywa pombe, labda itokee, yani kukaa tuseme karibu karibu na watu nini, mikusanyiko ile yani unajua unaweza akalopoka ukajikuta unasengenya hivyo vitu na cancel. Yeah.
Okay, kitu gani ambacho sasa hivi Amber Rutty amebadilika labda?
Ya, naweza nikasema nimebadilisha mfumo wangu wa maisha kwa ujumla. Pia kuna baadhi ya mipangilio yangu ya vitu fulani ambavyo vinanifanya mimi na mume wangu tunaishi tunakuwa comfortable, nimebadilisha.
Kama nini?
Kuna vitu vingi tu siwezi kusema, yeye mume wangu ndiye anajua kwamba nimebadilika, nilikuwa labda nilikuwa mjeuri kwake, sasa hivi nimekuwa mtiifu kwake.
Actually kwa sasa hivi mke wangu kabadilika kwa kiasi kikubwa sana, amekuwa mdada fulani hivi anayejielewa, mnaweza mka focus zaidi na maisha tu kuliko mambo mengine kama ilivyo zamani. Alikuwa amba wa mitandao, amba wa mambo mengi mengi, yani kwa hiyo sasa hivi kapunguza baadhi ya mambo, anakuwa care sana na mimi, lakini pia anakuwa care sana na harakati za kimaisha. Kwa hiyo kabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi huwezi kumweka kwenye makundi ya wadada wa mjini. Yeye ni mtu fulani ambaye makini sana, alafu yuko focused sana na maisha.
Hivi kipindi hiko Amber Rutty alikuwa anakusumbua sana kwa tabia gani kabla hajabadilika?
Ziko nyingi sana, nyingi sana.
Hata tatu tu mzee baba.
Kwanza mabifu mabifu na watu, ile kugombana gombana, leo kagombana na huyu, kesho kagombana na huyu. Lakini pia alikuwa sio mtu wa kusulia nyumbani sana. Alikuwa mtu wa yani yeye club club wapi wapi. Yani huwezi kumkuta nyumbani katika siku 7 za wiki, nyumbani anaweza akashinda siku 2. Kwa hiyo ilikuwa tatizo. Lakini pia alikuwa mtu wa mitandao sana. Alikuwa mtu ambaye anadili sana na mitandao kuliko maisha ya kawaida. Yeah.
Hivi Amber Rutty, mtu ni neno gani ambalo akikwambia la kukuumiza huwezi kumwacha salama?
Akinisema mume wangu,
Kwa kumsema kwa upande gani labda?
labda akinitukana au akinikejeli, huwa na siwezi kumwacha sana. Yeah.
Okay, mimi kuna swali ambalo watu wengi sana wanajiulizaga kwa mitandao. Wanasemaga bwana mume wake Amber Rutty kama anatumia kemikali za kujiclean na vitu kama hivyo. Hii ikoje? Hujai kuzikutana nazo hizi Amber?
Sijawahi, kwa sababu kila kitu nampangia mimi, mavazi iwe nini, kila kitu. Yaani mimi nimekuwa sehemu ya maisha yake kwa kila kitu.
Okay, sawa, tumekuona Amber Rutty umerudi kwenye muonekano fulani hivi wa madam madam. Nani alikupa ile idea?
Mimi na mume wangu tunajiskati, yaani tumeipanga kwamba mume wangu akasema nani nabadilisha mfumo wangu wa maisha, kwa hiyo tunapangilia kwa kila kitu. Yeah.
Tutegemee vitu gani vile ambavyo vitakuja kwa Madam Amber Rutty labda?
Huwaga saizi sitaki maneno mengi, saizi natumia sana vitendo kwamba watu wataviona saizi vitu gani vinakuja hivi na hivi. Yeah.
Okay, kuna clip ambayo ilikuwa inatembea baada ya nyinyi kutengana. Ikarudi mkaonekana kama brother umeenda sehemu unakwenda kumchukua Amber Rutty kwa nguvu na polisi na vitu kama hivyo. Ukaona mkaondoka naye ile sehemu. Ni wapi ile ilikuwa na kulikuwa kuna tatizo gani pale?
Nisingependa sana kuzungumzia hiyo situation, lakini ilishapita. Ilikuwa maeneo ya Goba huko. Goba ndo home kule. Kwa hiyo kwa kipindi kile tulikuwa kama maadui fulani, kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzie. Yaani tulikuwa tunatafutana in short. Kwa hiyo mimi nilikuwa na rabi yake, kwa hiyo nilipopataga chance, kuna mshikaji tu aliniambia kuwa kamuona huyu bibie maeneo ya Goba, ikanilazimu nikamkamata. Lakini ni jambo ambalo nalijutia sana sasa hivi. Najiona nilikuwa fala sana, nilikuwa sijitambui. Nilikuwa sina ukubwa fulani hivi, sina experience na mapenzi, kitu kama hicho. Lakini sidhani kama inaweza ikajirudia, haiwezi ikajirudia tena situation kama hiyo, kwa sababu sasa hivi tushakuwa, tumekuwa watu wazima, tunajitambua yani in short, yeah.
Kuna plani gani ambazo mmepanga labda kuzifanya kwa ajili ya mapinduzi huenda hata kwenye muziki labda?
Yeah, kuna vitu vingi kama hivyo, kuna collab na watu mbalimbali nataka nizifanye, kwa hiyo Sema mtu gani nataka nifanye naye collab, watu gani, ila wataona wenyewe kazi.
Tutegemea collab kutoka Nigeria
Nigeria nishafanya.
na nani?
Nishafanya kazi ipo ambayo inaitwa Kikokoto, nimefanya anaitwa ni Cashball. Yeah.
Anatokea Nigeria.
Yeah, anatokea Nigeria.
Alikushirikisha au ulimshirikisha kwenye ngoma?
Mimi nimemshirikisha.
Ulimlipa kama shilingi ngapi hivi Amber Rutty?
Ah, hii private siwezi kusema.
Tutegemea collab ya msanii gani kutoka Nigeria nyingine au huenda una wish kufanya naye?
Tekno.
Tekno.
Yeah.
Hivi kuna ngoma yake Tekno gani ambayo inakukosha sana unaikubali?
Wash.
Hebu tuambie kidogo. Kidogo tu Amber Rutty.
Ah. Leo huu mwezi mtukufu siwezi kuimba.
Eh. Ya ndio vitu ambavyo moja wapo ambavyo wote kufanya kwenye mwezi mtukufu.
Eh, siwezi kuvifanya mwezi.
Okay, kuhusiana na hii corona COVID-19 na umesema Amber Rutty umerudi kwa muonekano tofauti kidogo. Tumeona mastaa wengi wakifanya kampeni kuhusiana na kuhamasisha jamii labda kwa upande mmoja upande mwingine kwa ajili ya kujikinga na hili janga. Wewe kama wewe Amber Rutty, kuna kitu gani ambacho labda umeandaa kukifanya labda kwa mashabiki zako?
Yaani ndio maana sisi nimepunguza sana masuala ya mitandao. Kuna vitu tunavifanya lakini nje ya kamera. Yaani hatupendi kutumia tunavyovifanya tunatumia kamera. Labda tunahamasisha sehemu hizi na hizi vitu fulani, hatuwezi kutumia kamera kwa sababu vitu vingine vinahitaji private, kwa sababu huwezi kumsaidia mtu kama hivi mwezi huu tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu unampa sijui apate futari mpaka umpige picha ili uonyeshe kwa mitandaoni kwamba mimi namsaidia huyu ili afuturu. Ah, I make sense. Mungu hapendi. Unapomsaidia mtu kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto inabidi uwe kimya. Yeah.
Kuna biashara gani ambayo unaifanya ukiachana na muziki?
Yeah, mimi sasa ninashughulika sana masuala ya nywele. Nywele inahusika mawigi, rasta.
Kama hilo wigi lako shilingi ngapi labda Amber Rutty?
Mimi najivesha mwenyewe kwa sababu si mawigi nimenunua mwenyewe, nilinunua jumla nini nitoka nao huko nje China. Kwa hiyo najiamulia tu navaa, siwezi kusema shilingi ngapi.
Mji gani ulienda kule China?
Hong Kong.
Hong Kong.
Yeah.
Oh, katika duka mtaa gani labda pale duka ambalo ulikuwa umenunulia mzigo kabisa pale Hong Kong?
We chimbuchimbu haiishi hapo.
Eh? Watanzania wajue tu kama tulienda China. Hatukuona picha lakini.
Wajue tu. Ah, mimi ndio maana nimesema, kwa hiyo sio kila kitu mambo ya kamera. Mingine private, utalogwa bure. Unajua kila kitu maisha haya kamera, maisha ya kamera unajikuta unapigwa juju bure.
Kwa hiyo umeona bora ujitolee kuwaletea labda wadada mawigi hapa Tanzania.
Yeah.
Ni kitu gani labda ulikuwa hupendi labda kwenye mawigi ya wadada hapa Tanzania kipindi cha nyuma labda?
Sipendagi wadada wakivaa mawigi loko. Yeah. Mtu anavaa wigi ambaye haieleweki, alafu ukimwangalia ni msichana mzuri. Huwa naumizwa, nikaamua bora nifanye hii biashara ya nywele ili watu wawe wanadamshi fresh.
Kama la kwako hilo lodamshi shilingi ngapi?
Ndio maana nakwambia siwezi kusema shilingi ngapi kwa sababu ile langu nimechukua tu nimevaa.
Brother hapa shemeji yetu.
Unajua mi mtu wa kienyeji, lakini pia ni kijana ambaye huwa anapambana sana kila siku. Ila mimi maisha yangu nimejichagulia kuwa kuhusu mziki tu ndio kitu ambacho kinaweza kikaonekana kwenye jamii, lakini mishe zangu nyingine zote siwezi kuzionyesha kwenye jamii. Kwa zipo mishe nyingi nafanya za siku zote ambazo zinafanya mkono uende kinywani, ila si shughuli ambazo natakiwa nizionyeshe kwa kila mtu. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu mengine personal na
Hivi Amber Rutty, katika mahusiano yako ambayo ulikuwepo before kabla ya kuwa na brother, kuna kitu gani ambacho unakijutia baada ya kuachana naye? Kuna mahusiano tulikuwa nayo tuliona naye mshikaji mmoja mwenye rasta rasta kipande, kuna kitu gani ambacho unajutia katika kipindi kile labda?
Yule sitaki kumzungumzia kwa sababu yani yule niweze kusema kwamba yani nilikuwa bado sijaingia kwenye mahusiano ya ile permanent.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi kama hivi nilitangaza kwamba nataka nimuoe. Kwa hiyo nilikuwa bado sijaingia naye kimahusiano.
Kwa hiyo ulikuwa unataka umuoe brother?
Ndio, lakini ndio hivyo sikuandaa kwenye mahusiano, mahusiano yalikuwa bado hajakamilika. Kwa hiyo siwezi kusema najutia sijui nini, hapana.
Yaani kitu gani ambacho ulikiona labda kipungufu, labda ukaona mimi nikioa ndio nitakuwa nimefit labda?
Sikutaka kupelekeshwa na wao. Ah, si unajua mimi namchunguza mtu nataka nimuoe, namfuatilia maisha yake, ikoje, familia zake, nini, nikagundua kwamba hataweza kunifaa. Kwa hiyo bora nirudi kwa mume wangu, nimegundua kwamba Davi ndio kila kitu kwangu.
Kwa hiyo plani za kuoa tena tumezipotezea au bado tunaangalia?
Ndio maana nimerudi nyumbani kumeninoga.
Aha. Nyumbani kumekunoga, uwacha wewe.
Kumeninoga. Yeah.
Nasema bahati hairudi mara mbili.
kabisa. Unajua kipindi kile ambacho tuna maugomvi maugomvi, kuna mambo mengi sana yalikuwa hayaendi, na moja kati ya vitu ambavyo nilikuja kuvijutia ile hali ya kuona kuna umuhimu mkubwa wa Mimi kuwa na mwenza wangu, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunavifanya kwa pamoja zamani au sasa hivi tunavifanya kwa kipindi kile ambacho hatupo wote vilikuwa vinafeli. Yeah. Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika, yamerudi kama zamani au kushinda zamani, kwa sababu sasa hivi kwanza tumekuwa watu wa karibu zaidi, tumekuwa watu ambao tunasikilizana zaidi, tunashauriana zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikimisi ni umoja wetu. Kuna kitu kikubwa sana kwenye umoja wetu kuliko kila mmoja akiwa kivyake. Kuna mambo mengi sana yanakuwa hayaendi.
Hivi Davel, nakupa nafasi brother, kuna nyumba pale mbili zinaungua. Mule ndani nyumba moja kuna Jokate mwingine anaungua, yupo ndani kwenye ile nyumba inaungua, afu nyumba nyingine kuna mtoto wa Misa. Unaweza ukaenda kumuokoa nani wa kwanza? Kaanza naye.
Mzee wangu mkuu wa mkoa kabeba kijiji huko Kisarawe. Kwa hiyo amini mkuu wa wilaya. Kwa hiyo unapomwacha aungue mkuu wa wilaya, ina maana unawaunguza na wanakijiji wanaomtegemea kule. Kwa hiyo lazima utaokoa kiongozi kwanza ili akawasaidie wengine.
Kwa nini huyu mwingine umemwacha? Msanii na
Kwa upande wangu mimi, watu ambao wanategemea mtu fulani awaongoze, huyo mtu ni muhimu sana. Kwa hiyo yule kabeba watu wengi sana wanamtazama mheshimiwa huyu Hamisa huyu, pengo lake kuzibika ni rahisi sana kuliko Mheshimiwa Jokate. Kumpata tena kiongozi kama yeye ambaye kaiteka hisia ya kila mmoja huko Kisarawe haiwezi kuwa rahisi.
Zamani zile ulikuwa unawish kuwa na nani labda kwenye mapenzi kutoka naye? Ilikuwa zamani huko, tunajua stories za zamani.
Yeah, kabisa. Kiukweli ndoto yangu ni kuwa na mdada anayefanana na Amber Rutty. Yaani jinsi Amber alivyo ndo dream yangu ilikuwa kuwa na msichana kama huyo. Na si mwingine.
Star haijawahi kutokea labda kwa star kumfikiria yote labda kipindi kile Wema labda nani nani.
Hapana, kwa sababu mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuanza na mtu from scratch ili tukue pamoja. Yaani sikuwaza kuwa na mtu ambaye amesha aso kivyake au kaaso na mtu mwingine huko kawa mtu fulani then mimi nije niwe naye, kwa sababu na nilijua kabisa nikiwa na mtu wa hivyo siwezi kuwa na mamlaka naye kivyovyote, na sijui kila alichonacho kimetokea wapi. Kwa hiyo ndoto yangu ilikuwa ni kuanza na mtu chini, tukue wote pamoja.
Hivi Davelo, unafika pale nchini America, unapata nafasi ya kufanya collab na wasanii wakubwa pale mastar. Utaanza na nani labda?
Derulo.
Kwa nini Derulo?
Namkubali sana muziki anaofanya na pia maisha yake. Ni mtu fulani ambaye mimi binafsi namfuatilia sana. Yeah.
Hivi Amber Rutty, nikikuwekea hapa milioni 100 na Juma Lokole hapa, ipi cha kwanza utakichukua, ipi utaachana nacho?
We milioni 1 we. Nachukua pesa.
Sio Juma Lokole.
Hapana, nachukua pesa.
Hivi ni page gani ambayo ya umbea sana au ya udaku unapenda sana kuitafuta Instagram? Yaani uweze kupita siku bila kuisearch.
Sema mimi hapa nisipendi sana kwa kuchunguza mambo ya udaku udaku. Mimi nikiingia Insta na mambo ya
Tutegemee collab gani kutoka kwa msanii wa kike hapa Tanzania ambaye anajulikana labda maarufu?
Vanessa.
Kwa nini Vanessa?
Basi tu nime respect. Yeah.
Ni mwanamke gani wa Bongo hapa ambaye unapenda hustling zake katika utafutaji wake? Aidha ni msanii wa muziki, wa movie, mwanasiasa, yupi ambaye wewe unaona kama role model wangu fulani hivi na wish kwa kama yule?
Hapa Tanzania au popote.
Tanzania. Kwa mbele, kwa mbele mbele.
Bila maswali na kusaidia. Amber Rose.
Amber Rose.
Yeah, maana yeye ndiye aliyeniinspire mpaka mimi nikaja kujiita Amber Rutty.
Kwa nini Amber Rose?
Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kwa Amber Rose mpaka leo wewe huwezi kukiacha kukifanya?
Amber Rose ni Mnyamwezi sana. Yeah. Napenda unyamwezi wake. Alafu vitu vingine ni mwanamke fulani hivi anajiamini yani. Yaani anafanya anachokipenda yeye. Yeah, ndio vile mimi napenda yani kujiamini kwake.
Sawa ndugu zangu, mimi na imani tumeongea mengi mengi ambayo tumeenjoy. Kuna kitu ambacho labda kimefichika labda Watanzania tukijue, mnataka kushare na sisi labda hivi?
Vijana wao tumeanza upya maisha yetu na tunawategemea wao kwa asilimia kubwa, kwa sababu sasa hivi tuko busy sana na kazi, na kitu pekee ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni support ya kutosha. Watupokee vijana wao, watupokee kama watu ambao ndo kwanza tunazaliwa, watupokee kama watu ambao walikuwa hatujui kabisa. Tunaanza, tunategemea muziki na maisha yetu tumewekeza huko. Kwa hiyo tunahitaji sana support zao na michango yao mwingine ya mawazo na nini na nini. Unajua wenzetu wametutangulia, wapo wakubwa, wapo wadogo pia wanaona mbele zaidi kushinda sisi. Kwa hiyo kikubwa ni kusapotiana vijana wao.
Hatuna kimbilio jingine. Ya, haya ndio maisha ambayo tumechagua, kwa hiyo tunaomba watu support.
Hivi ukipata nafasi ukaekewa, bwana, tunataka tukusign sisi kwenye lebo, lakini ukaletewa WCB, ukaletewa King Music, unaenda wapi?
Na naangalia mtonyo sana sana, wapi kutakuwa na mtonyo mwingi zaidi. Yeah.
Oh, wewe hauna timu wewe.
Hapana, mambo ya timu mimi. Sababu hata mpira wenyewe sipendi, kwa hiyo sipendi timu ya aina yoyote. Yeah.
Hivi kwa kumalizia, Amber Rutty, nikikupa nafasi bwana ya wenzetu kule Amerika bwana, hebu mshauri kitu Trump kuhusiana na hii issue nzima ya corona. Unaweza kumshauri kitu gani?
Ningeweza kumwambia Rais Trump kwamba kuwa makini na wananchi wako, yaani wajali, usipende sana drama kusemea, yaani kuwasema sana kwa kejeli nchi zingine ambao walioathirika na corona. Yeah, hivyo tu.
Kitu ambacho ukipendi kwa wanaume wa Kinondoni.
Wanaume wa Kinondoni hawapendi kazi.
Unawashauri nini?
Na shauri yaani wabadilike, wapende sana kazi kwa sababu miaka inaenda.
Wanapenda kitu gani?
Watakuja kunadibu kazi mbaya. Kwa sababu mwisho wa siku wanakuja yaani wana relax, mwisho wa siku wanashangaa maisha yao yanakuja kuwa mabaya mpaka wanakuja uzeeni wanajikuta wanakuta makosa. Yeah.
Kitu ambacho ukipendi kwa wanawake wa Buza.
Wanawake wa Buza? Wanawake wa Buza wana mabavu sana. Siwapendi, naomba wajirekebishe kwa sababu mwanamke kuwa na mabavu sana unashindwa kuolewa kwa sababu wanaume wanaogopa wanawake wana mabavu.
Sasa ndio unataka kuwa mwanaume wewe.
Inategemea. Sasa umeniuliza swali kwa wanawake wa Buza. Yeah.
Hai bwana, it was nice exclusive interview with the favorite couple katika mitandao yetu ya kijamii. Bwana, mimi nikwambie tu. Hivi unahisi msanii gani kwa kumalizia, kama isingekuwepo Instagram, asingekuwa maarufu?
Dudu Baya.
Amber Rutty.
Joh Makini.
Joh Makini. Bwana, mimi naomba nimalize kwa hivi this time. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV, we out.